Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu, brand new day mazee, tuko hapa tena siku nyingine mazee, mko vipi? Hope mko fresh. Mambo inazidi kuchemka tena sana. Mipango ya Naomi ni kama inaenda kuvunjika. Nitakwambia inakuwaje. Huyo tunamuona pale ni Neema na alikuwa ameamua kwenda pale hospitali kufanya nini? Kutoa ule ujauzito. Anyway, nitakuwa nakwambia mambo inakuwaje, lakini kabla hujasonga sana mtu wangu, nilikuwa naomba tu subscribe pale, nitasikia vizuri tena sana tukisonga mbele. Subscribe alafu itakuwa vizuri tena sana. Anyway, leo tunaanzia wapi? Siku hizi naona tunaanzia pale kwa Sharon na yule mshosho. So tunaona pale wanaendelea kupiga story. Sharon alikuwa amelala, Shosho akamwamsha akamuuliza vipi, mbona umetulia hivi? Ah, akamwambia alikuwa nimepumzika. Akamuuliza vipi, mbona unafikiria fikiria? Akasema bado nafikiria vile Mark aliniambia. Kumbuka Mark alimwambia mazee, wewe umechange sijui nini, so ni kama alikuwa anawaza sana. Shosho akamuuliza mbona unafikiria sana hiyo? Akasema kwani Mark aliniongelesha hivyo? Hmm? Shosho akamwambia hapana, Mark hakuwa anakuongelesha kwa ubaya, alikuwa anakuongelesha tu. Hmm? Pia wewe na ulimuongelesha vibaya. Na vile Mark alikuongelesha tu kwa uzuri. Ah, akasema uko sure aliniongelesha kwa uzuri, si kwa ubaya? Akamwambia yeye alikuongelesha kwa uzuri, si kwa ubaya. Sasa wewe ndio ulichukulia kwa ubaya. Akamwambia oh, mimi nilikuwa nafikiria ameniongelesha kwa ubaya. Na akamuuliza Shosho, mbona uko unatetea Mark na Mark ndiye amekufukuza pale kwake? Akasema mimi simtetei, lakini Mark atakuja kuomba msamaha hapa siku moja. Atakuja mpaka hapa ataomba msamaha. So mimi si ati namtetea. Sawa? Akasema ni sawa, lakini mimi sasa hapo hivyo, hapo lazima nitadili na hawa watu. Lazima nitadili kwanza na Neema. Akamuuliza tutadili na nani? Nitadili na Neema. Kwa nini? Na tunajua Neema sasa either atoke kwa hii nyumba ama mimi nitadili naye. Nitasaidia sasa Kate kudili na Neema. Akasema kwa nini? Akasema hapana, na ngoja utaona, narudi kwa hiyo nyumba. Shosho akamwambia sio ndio ulisema hutaki kuona hata Neema kwa macho. Akamwambia sasa nimeamua, nimebadilisha mind, nitarudi hapa, nataka sasa kudeal na Neema vizuri, nitetee Kate. Na ngoja utaona, nitaenda huko. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale shuleni kwa Jojo. So Jojo ameenda amekutana na ule mwalimu headmistress. Akamwambia nilikuambia kuja na mzazi, yuko wapi? So akaamua kumdanganya, akamwambia enyewe mamangu ako anashughulikia my grandfather ako ICU. So hata manage kukam. Akamuuliza last time tena uliniambia ndugu yako ni mgonjwa. Sasa unaniambia grandfather yako ni mgonjwa, mbona unanidanganya? Mbona unapenda kunidanganya? Nimesema rudi hadi nyumbani ukuje na mzazi afternoon. So Jojo hakuwa na otherwise, akaamua kutoka nje. Kutoka nje akakaa kwa zile vitu zinakuanga pale nje ya shule yetu pale kidogo. Kumbe Mark vile alisikia story aliamua kumfuata pole pole. Kumfuata, so wakati alikuwa amekaa pale Mark, wakati alitoka Mark akaingia ndani akaongea na ule principal, akaelezea ule principal kila kitu, vile life yao iko, vile aliwakuta nini, kila kitu, vile condition ya mamake iko, kenye na force issues nini nini, akamuelezea na akamwambia tu ampatie tu, ampe tu hii muda peke yake. So Mark alienda pale akajiongelesha vizuri sana, akamtetea kabisa mpaka ule madam akasema ni sawa, juu yako wacha nimpatie second chance. Akasema tu, akamwambia hivyo, huyu msichana amekuwa akisumbua sana kwa shule, amekuwa akisumbua sana kwa shule, na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Ule mzazi ule mtoto mwenye walibishana naye ameanza kuthreaten wewe, umeanza kuleta maoni nini vitu kama hizo nini. Akamwambia mpe tu hii tu peke yake, mimi nitaongea na yeye, nitaongea tu naye kabisa. So akamwambia ni sawa, juu ya wewe nitafanya hivyo. So Mark akatoka kama alikuwa anaenda. So kidogo Jojo ameenda amekaa pale nje akafikiria sasa nitakuja kuambia nini. Akarudi ndani. Kurudi ndani anarudi sasa kama ati analia sasa ati anakuja kujitetea. Akaambia wewe tulia. Kila kitu iko sorted, uncle yako amekuja hapa akaongea, ni tumekupatia another chance. Ati my uncle? Akamwambia yeah, your uncle amekuwa hapa na tumekupatia another chance. Akasema my uncle unaongelelea nani? Akaambia kama si wa Uncle Mark kukuwa hapa, mimi na singedili na story yako. Mark yuko wapi? Akasema ametoka tu saizi. Sasa akatoka nje mbio. Akamuuliza kwani ulikuwa unanifuata? Kwani ulijuaje? Akamwambia nilisikia ukiongea na nani? Na yule msichana. Akamwambia okay, ni sawa, lakini si ungeniuliza kwanza? Juu sasa wewe si mzazi wangu. Hmm? Ungeniuliza kwanza juu wewe si mzazi. Oh, Mark akamwambia okay, mimi si mzazi wako, si uncle yako, si ndio? Wacha nirudi ndani basi nimwambie uzidi na story yako. Akamwambia hapana, hapana, wacha tu, ukirudi hivyo ndio itakuwa noma sana. Akamwambia acha tu. Akamwambia ni sawa. Ni sawa?
Ni sana usirudie, akamwambia usirudie tena. So nani akamwambia na sijui ni kwa nini umenisaidia hivi but thanks. Sijui kwa nini umenisaidia but thanks. Akamwambia nimekusaidia juu ya mamako, juu your mother is going, anapitia mambo ngumu sana, going through a lot. So nimefanya hivi juu tu ya mamako. Sawa? So na Mark akatoka kufanya nini? Mark akatoka akaenda. Akarudi hivyo. So na kutoa pale kidogo akiwa hapo na kurudisha pale kwa Mark. So pale kwa Mark tunaona Kate na mzee na mtoi wamekaa pale na Neema wanapiga story tu pale. Mtoi anapiga story na mzee, mzee anampiga story za sungura sijui nini nini. Story tu za bunuwasi pale kidogo kidogo. So wanaendelea kumpigia story pale kidogo kidogo. Tunaona Neema, tunaona Naomi nani anaenda anatoka nje kupiga simu. Neema kutoka nje kupiga simu akapigia nani? Akapigia Naomi, akamwambia Naomi, nimeamua sasa ile decision nilikuwa nataka kumake nimeamua. We niambie ule daktari, niconfirm ule daktari nitakutana naye siku gani. We Naomi tu vile alisikia hivyo hakungoja. Kitu ya kwanza alipigia nani? Alipigia ule beshte yake mwenye ako na nani? Mwenye ako na Eddie. Akampigia akamwambia mazee, uko lucky, Naomi ameamua kufanya ile kitu, ameamua kutoa hiyo biashara nini nini. Ule pia akafurahi pale akamwambia what? Mazee, you're the best mom in the world nini nini pale. Okay, so kidogo Naomi akaharakisha harakisha daktari appointment nini kidogo kidogo hivi. So bado amekuja hapo amekaa tu Naomi kwa nani amekaa hapo kidogo akapigwa simu na Naomi. Neema akapigwa simu na Naomi akamwambia sasa ni aje wewe, fanya aje, come. Akamwambia leo, akamwambia ya come, na come kukuchukua, nakuja kukuchukua saa hii. Sasa nani akaharakisha mbio mbio hapo akaamuka, lakini bila alireceive simu, so mzee akashangaa, huyu ni nani huyo? Amemtoa mbio mbio. Sasa akaruka mbio mbio kidogo, ameenda kubadilisha pale, mzee akamfuata akamuuliza, vipi, mbona umeharakisha hivi, unaenda wapi? Sasa akaambia mzee tu ukweli, akamwambia naenda hospitali. Hospitali? Akamwelezea mzee, mimi naenda kumaliza na hii biashara kabisa. Akamwambia kwa nini? Akamwambia juu umeona saa hizi nisipofanya hivi Jojo ndio huyu ana kila siku anataka kutoroka, kila siku ana plan kutoroka kuniacha. Nisipofanya hivi sasa unajua mimi nitaamka siku moja nipate ameenda. Mzee akamwambia hapana, Jojo ni mtu mkubwa na huwezi make decision juu ya Jojo. Huwezi umiza mtu mwingine juu ya Jojo. Jojo ni mtu mkubwa. Sawa, hii ni kitu hufai kufanya. But akamwambia mimi sina otherwise, mimi tu nitaenda. Mimi nitaenda tu juu sasa hakuna kitu kingine nitakifanya. Juu nitaamka tu nipate. Sasa akamwambia uta regret siku moja. Usifanye kitu yenye utakuja siku moja ufikirie umefanya makosa. Anyway, na Neema pia si ati anataka kufanya kenye anataka kufanya, ni ile tu sasa Jojo ndiye anampush. Vile Jojo alianza kumwambia ataenda atapotea sijui nini, so Jojo ndiye anampush pia kulingana na life vile pia iko inachangia kila kitu. Sawa sawa. So akamwambia kidogo kidogo akasikia mtu anagonga mlango, akasema huyo ni Naomi. Kidogo akatoka akaenda, akamwambia please nikalie na mtoto take some hours alafu ndakuja. Akapanda gari wakaenda na Naomi. So wakiwa pale kwa gari, Neema ni kitu ana feel like ni kitu hajafanya kitu poa, decision yenye ana make si yake, ni pressure. Kumbuka, so ana ile peace, ako tu kwa gari lakini ana amani. Sasa Naomi pale anamwambia mazee, ume make the right decision, umefanya kitu ya maana sana mazee. Hii ni kitu yenye mazee huwezi regret kwa life nini. Kumbuka Naomi anafanya hivi vitu yote juu anataka tu azidi kuishi hivyo, azidi kukaa hivyo. Naomi si ati ni beshte mzuri. So akamwambia ni sawa, pia akampatia story ya Mark kidogo, akamkejeli na story ya Mark, akamwambia sasa ona Mark angekupea hata mabiashara kadhaa kadhaa ufanye nini pale. Naomi akamwambia, Neema akamwambia kumbe hata singekuambia story zake. Sawa sawa. So akaendelea kwenda hivyo mpaka wakafika pale OC. So na kutoa pale wameketi pale kwa reception wako wanaongea pale. So tunaona Naomi anaongea na Neema. Neema mazee analia juu anaona mazee kenye anaenda kufanya ni kitu yenye si right. Mpaka Naomi anamwambia usifanye ni regret kitu nimefanya. Akaambia mazee hii kitu naenda kufanya hii ndio kitu at least Eddie ameniachia. Ninge relax tu naye niachane naye. Ni at least kitu Eddie ameniachia. Akamwambia ni sawa but uko na watoto wawili ni Eddie, mbona unajipea pressure mingi? Uko na watoto wawili na Eddie. Unapata? But anamforce tu. Neema kabisa hajakubaliana na history lakini anamforce. So Na kuachia hapo akiendelea kuongea na kupeleka nyumbani. So kidogo Mark akaingia. Mark kuingia akapata, before Mark aingie kwanza na kupeleka pale kwa Sharon. Sharon, so Kate kumbe alitoka pale akaenda wapi? Akaenda pale kina Sharon wako. So wako wanaongea pale, akauliza mnaenda mkoje? Akaambia tuko poa. Sharon akaanza kumuuliza, na inakuwaje? Naona nani ako amekuja haraka haraka akachukuliwa akaenda na rafiki yake. Akaambia yeye amemchukua akaenda. Na wanaenda wapi? Lazima kuna kitu wanaficha, lazima kuna kitu wanafanya. So ndio Kate akaambia yeye beshte yake amekuja akamchukua, na akamuuliza na kama huyo ni beshte yake, sasa at least hata angemchukulia nyumba basi. Kwa nini anamwacha anatesekea hapo hivyo? But nitakusaidia, hao watu watatoka. Hey, Kate akamwambia hey, hao watu si wa kutoka hapo saizi. Si wa kutoka hapo sahi. Hao hawezi toka saizi. Yaani wakaongea mingi hapa but na kutoka pale kidogo na kupeleka Mark. Mark sasa ameingia kwa nyumba, amepata Kate hayuko, akafika kwa nyumba akaingia akauliza mzee, Kate yuko wapi? Akaambiwa Kate yuko pale kwa Sharon. Akauliza kuna shida? Akasema hakuna shida. Akauliza na nilikuwa nataka kupeleka Neema na kijana out kidogo, at least kijana refresh juu amekaa sana kama kuna ma stress. Nilikuwa na mzee akasema by the way ni hilo ni wazo nzuri, lakini shida sasa Neema hayuko. Akamuuliza yuko hapa, ameenda wapi? Akamwambia ameenda hospitali. Ameenda hospitali kufanya nini? Akamwambia sasa juu mtoto alikuwa hapo sasa alikuwa anatumia mafumbo. Akamwambia mazee ameenda hospitali. Akamuuliza kufanya nini hospitali? Akamwambia kufanya ile kitu. Kumbuka mimi na wewe tunajua ni nini, ni kutoa ile bola. Akamwambia kufanya ile kitu. Ai, sasa juu pia wataki mtu hiyo shikanisha, akaambia na si nilikuwa najua hawezi toa hiyo kitu, ataachana naye. Akamwambia ndio hivyo decision sasa, na alikuwa anaongelea story ya Jojo, sijui Jojo ndiye amefanya sijui nini nini. Akina Mark akamuuliza haraka ameenda hospitali gani? Akamwambia aliniambia anaenda sijui side fulani fulani hivi na hivi. Akamwambia oh ni sawa. Mark akachukua gari yake mbio kuenda, akanaenda. Kumbe amejua hospitali, akamwambia ni daktari wa Naomi na anajua mali yake iko. Akatoka sasa. Kutoka hiyo sasa na kurudisha pale hosi. Sasa pale hosi Neema baada hakuwa anafanya nini? Mazee analia, yani ana decision ana feel ni kama si right kidogo. Daktari akakuja akamwambia, nurse akakuja akamwambia daktari ako ready, unaweza enda. So Neema akaenda. Neema kuenda, Naomi akachukua simu akapigia nani? Akapigia yule beshte yake mwenye ako na bwana wa Neema. Akamcall akamwambia mazee, nimeweza leo. Deal done. Deal done. Nimeweza kumkoroga mpaka amekubali, akawa ameenda ameingia ndani, akaenda kutolewa kitu. Sasa wewe utaishi na amani yako. Mazee ule akafurahi. Akamwambia na kwani unaongelea wapi? Akamwambia Eddie ako kwa bafu anaoga pale. So akafurahi pale akaenjoy. So wakati anaendelea hivyo tunamwona Naomi akawa anaongea na yule daktari. Yule daktari pia kumbe hakuwa anataka kufanya hiyo kitu yenye Naomi anataka kufanya. Akamwambia nimeforce issue ukuje nikuongeleshe. Juu nilikuwa nataka kukuambia hii kitu nataka kufanya si mzuri. Kwa sababu hiki ni si kitu mzuri, ni kwa afya yako, na kitu ingine pia si right yetu kufanya kitu kama hii. Maybe kama uko na ugonjwa fulani ama kitu fulani, but hii si the right time wewe kufanya vitu kama hii. So kama bado anamuongelesha pale, anaendelea kumuongelesha kidogo, tunamwona Mark ashafika pale, amekimbia mbio mpaka reception. Kufika hapa akapata Naomi. Fika Naomi akauliza Neema yuko wapi? Juu ya kutaka kumuongelesha akaenda straight mpaka mahali walikuwa, akashtukia. Sasa ndio picha unaiona pale. Akashtuka akaambia Neema, before ufanye kitu yote yenye unataka kufanya, kaa chini, fikiria kabisa, fikiria mara mbili. So Neema pia Naomi pia amfuata nyuma. So daktari ndiye anashtuka, anauliza na wewe ni nani? Unajua kenye Mark alisema, mimi ni mzee wake. What? Mimi ni mzee wake. Na Naomi alikuwa anasikia. Naomi alikuwa anasikia. So kidogo tunamuona Neema anaamuka kama amemuhug. Anaamuka kama amemuhug Mark. Akaamuka kama amemuhug Mark design fulani yenye Naomi aliangalia akasema wa ni kubaya. Dili yake Naomi ni kama imegonga nje. Anyway, nikurudishe nyuma kidogo, kuna sehemu ambayo sikuwa nimekuambia but ilikuwa pale nyuma kidogo. So hapo tulimuona Jojo akitoka akienda kutafuta yule boyfriend yake. So wakati anaenda panda anapanda upstairs akakutana na boyfriend yake na ule dem onye wanafanya wanakosania kwa shule pale.
Na nani? Na boyfriend yake. Akamwambia nataka kuongea na nani? Nataka kuongea na chali yangu. So dem akaambia huyu jamaa akaambia dem sawa enda. Akamuongelesha akamwambia vipi? Wamekuambia aje? Akaambia mimi wamenisamea. Akaambia oh great. Akamwambia what? That's all you can say? Great. Akamwambia ya unataka niseme nini? Akamwambia hakuna kitu naweza sema. Huku ni defend last time nilikuwa na dem bila alinifanya. Eh, sasa unaniambia tu great. Akamwambia so unatakaje? So in short huyo kijana akamwambia mazee, mimi story zako staki, na akamwachanisha pale na akaenda. Anyway, watu wangu wa nguvu, kipindi yetu ya siku ya leo itakuwa inaishia pale mbali Neema alikuwa pale kwa hospitali akikatazwa kenye alikuwa anafanya. So watu wangu wa nguvu mazee, kenye mimi naomba kutoka kwenyu tu ni mazee mnisapoti tu na kusubscribe pale, itakuwa fresh tena sana watu wangu wa nguvu. Thank you so much guys mazee, till next mazee, tuone itakuwa vipi, lakini kitu cha muhimu sana mazee pia ni support na kusubscribe.